Ndio.
Sisi bwana wanakwaya tunajuana. Ukiwa kwenye kikundi cha kwaya ikaonekana wewe walimu wanakutaja kwamba unafanya vizuri, inakuwa ni vita kwa wanakwaya wengine.
Ni kweli.
Vipi kwako ilikuwaje baada ya kuona kila mwalimu akija anasema huu ndio uimbaji, huu ndio uimbaji? Vipi mapokeo ya wale wengine ambao mlikuwa mnaimba nao? Walipokea vizuri au walikuwa wanasema naye yule maana wanakwaya tunajuana?
Unachosema mwalimu ni hakika 100%, ndivyo ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mpaka nimeondoka 2017, watu walikuja kugundua baada ya mimi kuondoka.
Mm. Mm.
Baadaye nimeondoka pale 2017, lakini 2015 ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza ya Tezi za Rohoni, inaitwa Niongoze Bwana Mungu.
Mm. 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 Mm.
Nimeimba kama hivyo, lakini wakisikiza nana ni nzuri.
Mm. Mm.
Kuimba vile wanasema ni uimbaji sio wa madhehebu mengine na nini.
Mm. Wanaona kama unaimba mola Kipentekoste.
Yeah. Ila pia nimshukuru sana Madam Lucy.
Mm. Mm.
Madam Lucy, yeah.
Madam Lucy ni mke wa Mutongole. Okay.
Madam Lucy alivyokuja, uimbaji wake ulinivutia kuliko vitu vingine vyote.
Mm. Mm.
Ulinivutia sana. Kwa hiyo nikawa namuomba anielekeze vitu vingine na yani yeye alikuwa anaona mimi naimba vizuri na mimi naona yeye anaimba vizuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza yeye anaimba, yani niseme tu anaimba kwa sababu
Kwa yeye alikuwa anatamani kuwa kama wewe. Au alikuwa anasifia tu namna ambavyo unaimba, ila wewe unatamani kuwa kama yeye.
yeye anajua, yeah, kama yeye anajua kila kitu anajua.
Mm.
Sasa akawa ananielekeza, wao wamefundishwa huko alivyotoka huko Spain, akawa yeye ni amefundishwa zaidi kimuziki.
Mm. Mm.
Na alikuwa na kitabu kabisa ananielekeza, fanya hivi, fanya hivi, namna kuimba, ukiimba fanya hivi, ukifanya hivi fanya hivi.
Mm.
Haya.
Mm.
Na mimi nikajiongeza, kina hao kina Mtongole hawa nao wakatusaidia sana. Kibinafsi mimi nimesaidiwa sana pamoja siwezi kujisifia kwamba nilianza kuimba tu, jitihada za walimu zimenisaidia.
Mm. Mm.
Unyenyekevu na utii na heshima pia.
Mm.
Atakachosema fanya hiki anachotaka ufanye.
Mm. Mm.
Na ukienda nyumbani ufanye juhudi kile kitu unachokipenda.
Mm.
Mimi binafsi napenda kuimba. Kwa hiyo nikitoka kanisani nimejifunza wimbo na hakikisha kesho sirudi pale, anavyoendelea mbele na hakikisha kule nyuma sirudi tena kukosea kosea.
Mm. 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 Kile kipengele ambacho ulifundisha jana umeshakikamata kabisa. Na hiyo yote ni jitihada za baada ya zoezi nyumbani.
Ndio.
Hongera sana. Mtazamaji wetu wa Jugo Media ambaye unatazama kipindi chetu ambaye ni mwanakwaya. Chukua mfano, walimu wanapata shida kweli kwenye kwaya zetu. Wanafundisha leo kipande, Bwana utuhurumie tu, wakija kesho tena wameanza upya. Kumbe jitihada binafsi zinatakiwa ili kuhakikisha kwamba kile ambacho mwalimu anakufundisha leo, kesho atakapokuja anaendelea pale mlipoishia, na wewe unakuwa ni rafiki wa kile ambacho mwalimu anakifundisha. Hongera sana Despina kwa jitihada hizo, bila shaka zinakulipa.
Asante sana. Ndio.